Na mtazamaji, turejelee taarifa hii ya awali ambapo washukiwa wawili wanaoshukiwa kuwa wezi wa mifugo wameteketezwa kiasi cha kutoweza kutambuliwa na wanakijiji wa Gakonya kando ya barabara ya Murang'a. Wakazi waliokuwa wakishika doria katika eneo hilo mapema asubuhi ya leo walikabiliana na washukiwa hao waliokuwa wakisafirisha ng'ombe wanne kwenye lori linaloaminika aidha kuibiwa.
Today we had a very hard time chasing thieves. And this is something I would say, that we are not very happy as residents because we caught thieves, we were able to ban one vehicle here. And you see, it's very rude because venye tumeakisha hiyo moto, askari badala wakuje ile time tulikuwa tunawahitaji, wametuma gari ya kuzima moto hapa.
Ni ng'ombe wangu alikuwa imeibua usiku. Nilisikia mbwa akibweka kutoka nje, nikakuta ng'ombe ameenda. Nikapiga nduru, maneighbors wakatokea, wakaifuata. Mahali waliifuata, walipata gari lenye ilitoka mahali pale na ng'ombe wangu tayari alikuwa ameenda.
Kulingana na hii lori ambayo imechomwa, kutoka hapo ndio tutaanza uchunguzi wetu, tujue lori ilikuwa ya nani, nani alikuwa anaendesha, na kutoka hapo ndio tutapata ujumbe kamili. Pia ningeomba wananchi wa eneo hili, kwa vile mhalifu angetoka mbali akuje kwa kijiji fulani kuiba ng'ombe, lazima kuwe na mmoja wao anashirikiana na wao kutoka kwa hiyo kijiji. Ningeomba wananchi tushirikiane na hao ndio watupashe habari, ndio tuweze kusaidiana, tuone kama hii wizi ya ng'ombe tutapeleka chini.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba katika